Ah, shikamoo mzee.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Sasa mzee, mimi niko mzuri. Mzee, mimi niko mzuri. Sasa mimi sitaki hata ujisumbue na kiti. Mzee, mimi nitasimama tu. Wacha nisimame, lakini unaweza kuchukulia ile kiti kwa pale mzee, acha nikulete. Wacha nikulete. Samahani mzee wangu.
Tatizo ni gani mwanangu?
Sasa mimi mzee, mimi niko na shida. Na uliniambia nikihitaji mawaidha ya mzee niwe nayakujia. Mzee, leo mimi nimekujia mawaidha. Unajua ni msimu wa Krismasi mzee. Na sasa mimi mzee niko na shida pale nyumbani kwangu. Kama nilivyokueleza mzee, mimi mwezi juzi nilienda nikaoa, lakini yule bibi ananipa pressure mingi sana mzee wangu.
Presha ya nini mwanangu? Kwani tatizo inaingilia wapi?
Sasa mzee, tatizo iliyo pale ni kwamba for example, sasa ni Krismasi, anaambia ni sikukuu, mimi sijapata kitu kazini, hata bosi wetu alienda ng'ambo na hajarudi. Sasa yule mama anasema mpaka nimpe hela, mpaka nimpeleke saluni asukwe, anataka 6,000. Niko na mwanangu pale mdogo mzee, na leo nimekujia mawaidha kwako kuhusu familia, maana mimi mambo ya ndoa imenishinda kabisa kabisa. Mzee, nimwache yule bibi ama nifanye nini? Maana mimi maisha vile yananipeleka mzee, nusura nijiue mzee wangu, na mimi siwezi taka kujua sababu ya mwanamke mzee wangu. Nataka leo nielezee mzee wangu, nielezee leo nitaweza kufanya nini? Hebu acha hata nikae hapa chini mzee wangu, unipe mawaidha.
Mawaidha ni sawa, nitakupa, lakini ni bora ujue kitu ya kwanza, umeshamwaga maji na maji yakimwangika huwa hayazoleki. Kumbuka mwanangu, ukioa ni sharti uwajibikie majukumu. Kwa hivyo unaanzia pale, ukianguka chini ni sharti ujikakamue kuinuka mwanangu. Tabasamu, usifikirie mambo ya kuwaza nini. Ishakuwa, ishakuwa. Umeshamuoa, umeshamuoa. Sasa wakati matatizo inaingia, mwanangu, usianze kuwaza eti kujitoa uhai, eti nini. Sikiliza nikupee mawaidha ya mzee mwanangu. Mimi mzee nilikuwa nimeoa bibi miaka 25 iliyopita. Na huyo bibi tuliishi na yeye kabisa kabisa kwa amani, tukalea watoto 6, wakaenda wengine wako ng'ambo. Lakini mzee, nilichokiona hata haina haja kueleza, maana hata watu wa kijiji mzima wanakijua. Mwanangu, kumbuka kinachowaharibu vijana wa siku hizi ni kuyakimbilia mambo. Unayakimbilia mambo na ujui kesho yake itakuwa ni kujuta. Kumbuka, haraka haraka haina baraka mwanangu. Na tena pole pole za kobe humufikisha mbali mwanangu. Sasa wewe uko na umri mdogo na umekimbilia ukaenda ukaoa mwanamke ukaleta pale nyumbani. Kumbuka ukishaoa ni hivyo, maisha yako ya ujana yamekwisha, umeingia maisha ya kuwajibika majukumu. Na majukumu ni kitu ambayo wengi wetu hatuelewi haswa inamaanisha nini. Bibi akikwambia anataka pesa ya kusongwa kwenda saluni, ni lazima umupe, maana wewe ndio uliyemuoa. Si unakumbuka hizo ahadi ulikuwa unamuahidi kwa kitandani mkioana? Sasa ni wakati wa kutoka pale nje ufanye kazi, aone hizo kwa matendo. Hiyo anataka kuona kwa matendo, lakini sasa sio tena stori ile munasema ni stori ya jaba. Stori ya jaba kwa ndoa mwanangu haiwezi ikaingia. Ni sharti utoke ufanye bidii, ukijua kana kwamba ukitia bidii leo, kesho na kesho kutwa, bila shaka Mungu atakukumbuka na ataweza kukubariki na utatabasamu.
Na sasa mimi sitaki ukiwa unahuzunika mwanangu. Nimeshakwambia maji yameshamwangika na hayazoleki. Kile kimebakia ni wewe kujirudia sasa nyuma. Usione mahali umetoka, angalia mahali unapokwenda. Kesho yako itakuwa mzuri. Sasa mwanangu, sikiliza. Utakwenda pale nyumbani sasa. Nenda uambie bibi yako kana kwamba kulienda hivi na hivi. Mueleze kinanga ubanga. Hapana mambo ya kuficha. Kama ni kijiko, iite kijiko. Kama huna pesa, mwambie huna pesa. Mwanangu, mueleze na umwambie akusubirie, kwa maana utatia bidii, na Mungu anasema anayetia bidii hana bila shaka hana budi kumubariki. Mwanangu, utabarikiwa na kesho mtaishi maisha ya furaha na mtatabasamu. Kuhusu Krismasi, mwambie Krismasi hii sio ya kwanza ama ya mwisho. Krismasi zilikuwa hata wakati wetu babu. Krismasi ya leo itakuwa na kesho pia. Kumbuka Krismasi zitakuja. Kile muhimu ni maisha yenu, wachana na maisha ya Krismasi. Pale nyumbani mkuwe na amani, watoto muwalee wakuwe na chakula. Kama ni Januari warudi shuleni na waendelee kusoma mwanangu. Sasa nataka uende na ufikirie mambo ya mzee. Ukienda pale nyumbani usimbungamanishe bibi yako ama muishi kwa huzuni, maana hakuna kitu. Ile furaha mliokuwa nayo kutoka mwanzoni, hiyo ndiyo furaha inastahili kukua katika ndoa, kitu ambacho wengi wetu hatukifanyi. Ndoa inaanzanga kwa tabasamu, lakini ndoa nyingi siku hizi zinaishia kwa huzuni na ni kilio kubwa sana, hasa katika kizazi hiki cha karne ya 21. Kwa hivyo nenda nyumbani mwanangu, zingatia mawaidha ya mzee na zaidi sana ufanye ambayo mzee amekuambia. Kitu ya kwanza, jua maji yakimwangika huwa hayazoleki tena. Polepole za kobe humfikisha mbali, halafu haba na haba hujaza kibaba. Mwaka mzima mwanangu, ungekuwa ungekusanya shilingi 5, shilingi 2. Sasa hivi bibi yako angelia njia eti njaa, nataka kusongwa, nataka nini, ungekuwa na kipato kikubwa. Kwa hivyo tujifunze kufanya kitu inaitwa kuinvest, kitu ambayo watu wengi hatufanyi. Bila shaka ukifanya hayo, mimi mzee na kuahidi maisha ya tabasamu, na hakuna ambacho kitakugharimu hata kukuliza maishani. Hivyo nenda, zingatia hayo mzee. Mimi ninakuacha na neno moja, polepole za kobe umfikisha mbali. Haya mwanangu, basi nenda na umsalimie babu yako mzee. Sasa mawaidha yako nimeyasikia mzee, na mzee, mimi naahidi mzee wangu nitafanya na nitafuata mawaidha ambayo umeniambia. Sasa mzee, wacha niende nyumbani nifanye vile umeniambia. Ah, kwaheri mzee wangu. Salamu ya wazee, ya wazee ni haya.